Inawezekana ukafahamika na kujulikana sana kwa aina fulani ya kipaji, lakini jamii isifahamu kwamba una kipaji kingine ambacho kimejificha ndani yako kwa muda mrefu, aidha umekuwa ukikifanya ama ukikitumia kwa wakati huo. Na asilimia kubwa bwana, sisi wa Afrika katika kujitafuta, mtu unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho unaamini kinaweza kikakutengenezea ama kinaweza kikakupa ile nafasi, tunaweza kusema muda ama ile akili ya kuendelea kupambana zaidi. Kikubwa sisi watu tuna tabia yetu moja kwamba kikubwa mkono uende kichwani, I mean kinywani. Ehe, ulimi una mfupa bana. Yes, sasa hii kwa nini nimekuja nayo ama kwa nini nimekuja kwa staili hii ni kutokana na kile ambacho Harmonize amekiweka wazi kwamba sasa anaingia rasmi kwenye masumbwi. Of course ni habari ambayo inaweza ikawa ni ya kushangaza ama ya kustaajabisha kidogo. Tunaweza tukasema breaking news kwa sababu hakuna siku ambayo tulitarajia mtu kama Harmonize kuingia rasmi kwenye masumbwi kama alivyo tangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mimi naomba nisiwe mbea mbea bwana, basi nikuletee kile ambacho amekiandika. Ameweka picha na videos kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu saizi yuko busy katika kupromote ile nyimbo yake, lakini moja kati ya kitu ambacho alikiweka ni video ambayo alirekodi akiwa na belt huko Marekani mwaka jana nadhani, wakati ana I mean mwaka juzi wakati anakaribia kurelease ile album yake ya High School if I'm not mistaken. Alishoot kipande cha video akaweka ya kwanza na ya pili, ya tatu akaweka ni top artist number one is Harmonize, na hii ni weekly top chart kwenye upande wa Spotify, lakini pia ikaonyesha kabisa ni namba 1, namba 2 Nandy, namba 3 ni Diamond Platnumz, huku akionekana amedrop kutoka namba 2 na Nandy akiwa amepanda kutoka namba 7. Sasa kwenye caption ndo akaandika hivi: ushindani kwenye muziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think this is time to show the world another part of me. Anasema another game that I can really play. Tag your favorite professional fighter who won at least one belt, please. Na maanisha professional with at least a belt, sitaki kesi. Let's do 6 rounds after Ramadan with 100,000 US dollars. If you can really fight, start now, donate the money, cause after Ramadan I'm dropping a global album. Sitokuwa na time kabisa. Akimaanisha kwa hiki alichokiandika kwamba ushindani kwenye muziki umepungua kwa kiasi kikubwa sana, nguvu nyingi watu wamezihamishia kwenye vyombo vya habari. Sasa hapa anazungumziwa bwana Diamond Platnumz, lakini pia anazungumziwa bwana Ali Saleh Kiba, kwa sababu hawa ndio wasanii ambao pekee wanamiliki vituo vya habari ama wanamiliki vyombo vya habari na wametangaza rasmi uzinduzi wa vyombo hivyo kwa upande wa Ali Kiba, lakini bado kwa upande wa Diamond Platnumz tayari ameshakuwa nguli na biashara hiyo anaifahamu vizuri kabisa. Sasa akasema nadhani huu ndio muda sasa wa mimi kuonyesha ulimwengu sehemu nyingine ya mimi. Anasema huu ni mchezo, ni muda wa kuonyesha ulimwengu aina ya mchezo mwingine ambao naweza nikaucheza vizuri kabisa. Hebu mtag mwanamasumbwi yeyote aliyebobea, aliyesomea kabisa, ambaye angalau awe ameshinda hata mkanda mmoja tafadhali, na maanisha. Na akasema kabisa, akasisitiza, tafadhali, na maanisha mpiganaji ambaye ni amesomea ama amejifunza haya mambo na angalau awe ameshinda mkanda mmoja, sitaki kesi kabisa. Twende tufanye ama tupigane kwa raundi 6 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, na kitita ambacho nakihitaji tupiganie dola 100,000. Pesa ndefu sana hii, dola 100,000. Na anasema unaweza kama kweli unahisi unaweza ukapambana, basi anza kuchanga changa hiyo pesa yako sasa, kwa sababu baada ya Ramadhan sitokuwa na muda kabisa, maana naenda kuandaa ama naenda kuachia albamu yangu mpya ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo sitokuwa na muda kabisa. Kwa hapa kuna taarifa ama kuna habari Mbili ambazo amezitoa Harmonize kwa wakati mmoja. Mojawapo ni habari ya kutahadharisha kwamba ina maana muda wowote album ile ya kimataifa ambayo alisema ataziachia pamoja na album ya I Made It, I mean album iliyotoka ni Made for Us, ambayo moja kati ya kitu alichokizungumza alisema angezitoa zote mbili lakini hakufanikiwa. So hapa anakuja kutuambia kwamba tayari anatarajia kuachia albamu hizo zote mbili. Lakini kingine anakuja kutujulisha kwamba sasa hawa mabro wameona waache kupambana kwenye muziki, waingie kwenye biashara zaidi. Sasa mapambano yao wayahamishie kwenye ulimwengu wa biashara, kitu ambacho yeye ndo anakikataa. Sasa anasema ngoja na yeye awaonyeshe. Sasa Kilipo ni moja kati ya content creators maarufu sana, wanapiga sana hela za nje. Huyu jamaa India ni kama nyumbani kabisa. Yeye akasema kaka, unaniita poa, ngoja nije tubwage Konde vs Masai. So akaweka hivyo. Lakini Bongozozo yeye akasema katagi baadhi ya watu hapa, anasema ungemshinda Harmonize kwenye ngumi, akamtagi moja ya watu hapa ambao nadhani ni Plomo na kueleza zaidi. Lakini watu wengi anasema tuanze na Baba Levo kwa sababu wengi hatukuona ulivyompiga ngumi. Wengi hivyo. Manager Dingano ni moja kati ya watu ambao wamecomment hapo chini. Mwingine akasema tupo na wewe mpaka wakuue. You see? Lakini pia kuna wengine hapa kibao, mwingine anasema hatupoi, tunamtwanga yeyote atakayejichanganya. Mwingine anasema kwa hiyo ushindani kwenye muziki hamna, akaweka alama ya kucheka hapa. Anasema mtu wa maana kabisa. So kuna vitu vingi ambavyo vimekomentiwa hapa. Mwingine anasema Baba Levo, hebu njoo huku, safari hii tunazika jitu kabisa. Na kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzwa hapo. Nafahamu mizuka ama tunasema zile mihemko ya baadhi ya watu wakiweka comments zao ni moja kati ya kitu ambacho kinakuaga ni kikubwa sana sana sana. So mimi swali langu ni je, unadhani hii nafasi ambayo ameitangaza ama hii nafasi ambayo ameizungumza bwana ameitaja bwana Harmonize, watu wanaweza wakatoka kweli na kwenda kukubali kupigana naye, au ndo zile upepo na mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wanatakiwa wapite nayo? So ni vitu ambavyo mimi na wewe bado tunahitaji kujiuliza. Lakini kitu kingine ambacho kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kuvikataa ni ukweli kwamba Harmonize ana influence yake kubwa sana na anajua namna ya kupeleka mambo yake mjini. So hii pia inaweza ikawa ni miongoni mwa target zake ambazo ameziweka na anatarajia kwenda nazo mjini. Na sisi kwa sababu ni watu ambao tumekuwa wazi katika kupokea content zake, basi hii ni miongoni mwa content ambazo hatuna namna isipokuwa kuipokea, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo ameamua kutupatia content kwa namna hiyo. So kipi ambacho nadhani kilitakiwa kufanyika zaidi na nani ambayo nadhani anaweza kawa ni mshindani halisi ama mshindani mzuri kabisa wa Makonde katika hii tournament ambayo ameitangaza kwamba sasa haofii wala haogopi jambo lolote, na kinachohitajika ama kinachotakiwa kufanyika ni mtu aweke pesa na yeye anaingia ulingoni. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa sana na watu wengi wametag ni juu ya ile issue inayomhusu yeye pamoja na B Level Bar fundi majumba, kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumzia kwamba alimpiga Baba Levo kisilisili, watu hawakuona. So this time around kama kweli ameamua basi aweke hiyo competition yeye pamoja na Baba Levo, ili watu sasa washuhudie ni kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine kimeenda kufanyika, jambo ambalo sidhani kama Baba Levo anaweza akalipa muda tena, kwa sababu inaweza ikawa ni kubuy airtime. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kutufuata katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.